لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema na zistahiki yeye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliowakarimu. Ni siku nyingine tena tumepata fursa ya kuweza kukutana na kuendeleza msururu wa vipindi hivi, kipindi kikiwa ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada ni mimi wako Suleiman Ali. Ikiwa bado tuko katika hali ya kumgoja au kumsubiri shekhe, kawaida tunajadili mambo mawili matatu, na leo ningependa kutoa pongezi kwa wale wanaohusika sana katika nyanja za udaktari, manesi ambao wanatoa huduma katika muda huu ambao nchi yetu inapitia mambo magumu. Hii janga la corona limetupiga sote, lakini wao wako katika mstari wa mbele, sio kama sisi wengine ndio tumefuata masharti na kukaa huku ndani, yani hatari zetu ni chache kushinda wale ambao wako katika mstari wa mbele na kupambana. Na lau watu hao watasema sisi hatuwezi kupambana ama hatutaki kupambana tena, basi sote ambao hatuna utaalamu tutakuwa tuko katika hatari kubwa. Kwa hivyo tunawapa shukrani sana watu hawa ambao wamejitolea. Mwenyezi Mungu anasifu watu ambao wanajitolea, hasatan waumini, anasema amenunua kutoka kwao, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna, yani amenunua kutoka kwao mali au nafsi zao. Watu hawa wamejitolea, nafsi yake ameiweka katika mstari wa mbele, na malipo ya kujitolea huku si kitu kingine chochote bali ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunawaombea, nanyi mko katika mstari wa mbele. Mwenyezi Mungu aweze kuwahifadhi na sote tuweze kushinda janga hili, na malipo yenu yasiwe ni chini ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa ni wenye kurejea. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki. Kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tulikuwa tukimsubiri ambaye ni shekhe wetu, ameshatia timu katika studio zetu hizi, na hatuna budi ila kumkaribisha ili aweze kutupatia faida ya mambo ambayo ametuandalia. Naam, kama kumbukizi tu, tulikuwa tumejadili uwepo wa Mwenyezi Mungu, yani ni vipi tutathibitisha Mwenyezi Mungu yupo. Tukasema kwamba kuna njia nyingi za kuthibitisha, kuna njia za kiakili, kuna njia Burhanul Hidaya wanavyoita wasomi na nini, lakini tukasema bahthi hizi huenda ni bahthi zinazohitajia muda mwingi sana na ina baadhi ya istilahi za kitaalamu ambazo hatutaweza kuzingamua kwa sasa hivi. Naam, Tulikuwa tukijadili njia ya fitra ambayo pia tulieleza kwa mapana katika kipindi cha jana, na inshallah katika mtandao wetu au katika ukurasa wetu wa YouTube utapata tumekuwekea, unaweza ukarejea. Na pia bado tunakumbusha, tunachukua maswali katika namba hii inayopita chini ya runinga yako, unaweza ukatuuliza maswali kisha baadaye tutampa shekhe wetu aweze kutujibia. Naam, bado tunaijadili fitra kwa mapana na marefu ili tuweze kuielewa kwa uzuri zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu katika studio. Naam.
Asante, nashukuru sana. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru sana kwa kufanikiwa mara nyingine tuweze kuingia kwenye bahthi zetu hizi katika vikao vya nyumbani katika mwezi wa Ramadhani, wakati watu wako katika hali ya lockdown.
Naam.
Insha Allah watu wafaidike na nyakati kama hizi za kupata ilmu na maarifa zaidi.
Kabisa.
Tukiendelea na yale ambayo tulikuwa tukizungumzia, kama ulivyoelezea, pia tupo katika mazungumzo kuhusiana na kudhibitisha au maarifa ya Mwenyezi Mungu. Na kitu cha kwanza ni kwamba, kwanza swali linakuja ni kwamba yupo Mwenyezi Mungu au hayupo? Sasa Mwenyezi Mungu yupo? Dalili ambazo zimetolewa ni nyingi, na tulisema ya kwamba kuna dalili za kiakili na kuna dalili za kutumia fitra, maumbile ya binadamu.
Naam.
Sasa kikao chetu kile kilichotangulia tulikuwa tukizungumza kuhusu fitra ni nini, na tumeweza kufafanua tofauti iliyoko baina ya fitra na ghariza ili tuweze kujua uhakika ulioko. Tumeelezea pale nyuma ya kwamba ghariza kwa lugha ya Kiingereza ni instinct, au kwa Kiswahili wengine wanaita salika, au labda tuweza kutumia neno ya hisia, lakini hisia mahsusi, sio hisia kama hizi zingine ambazo tunazotumia za kiwiliwili, hisia za kimada, masikio, five common senses zile wanazoziita hisia tano zile.
Naam.
Sasa lakini kuna nini hiyo salika au instinct ambayo ni hali ambayo iko hisia ya kindani ambayo huwa mtu yuko nayo na au maarifa ambayo yuko nayo kwenye ndani yake ambayo humsaidia na kuweza kujua na kuvutiwa na vitu fulani ambavyo vinamsaidia katika kuhifadhi kuwepo kwake.
Uhai wake.
Navyo ni vitu kwa mfano gharizatu at-taam, yani hisia na ghariza ya kutaka kula chakula, si hisia ya kiu ya kutaka kunywa, hisia ya kulala na nyinginezo, na hisia ya jinsia. Sasa hizi ni katika zile ambazo zipo. Ama fitra, tulisema neno ambalo tunalotumia ni maumbile, hata ingawa neno maumbile ni jina pana ambalo linatumika kwa Kiswahili tukisema, kwa sababu kuna maumbile ambayo yaliyoko juu ya kiwiliwili, yani maumbile ya urefu, upana, nini, haya ambayo yapo na watu wanatofautiana. Lakini fitra tulisema ya kwamba ni maumbile mahsusi, yani katika ni hali ile ya maumbile au namna ya kuumbwa. Mwenyezi Mungu ameumba mtu kwa njia fulani, kwa namna fulani. Sasa hii ni hali ambayo inaitwa fitra, na hii fitra iko ndani ya mtu na ndio humwelekeza katika baadhi ya mambo. Kuna vivutio ambavyo huwa vipo ambavyo mtu huvutiwa navyo na kutokana kupitia, kama vile ghariza, unavutiwa na chakula, lakini na hii naye inavutiwa katika mambo fulani. Unavutiwa katika kupenda ukamilifu, kupenda jamal, beauty, uzuri. Unapenda kitu kizuri, unapenda uzuri. Kwa hivyo ukiuona utakuta mtu amekaa amezubaa katika hali ya kuangalia na kuvutiwa na uzuri ulioko. Wakati mwingine kwa mtu mwingine labda hataona uzuri ule kwa sababu labda hafahamu ule uzuri, lakini kuna mtu ambaye anavutiwa na, kwa mfano kama vile mtu ambaye anayojua mashairi, anaposikia mtu akisoma mashairi kwa mpangilio fulani na elimu ile anayoijua, utakuta anasema ya kwamba na uhisi uzuri wake.
Naam. Naam.
Lakini mtu ambaye asiyejua ile lugha, asiyejua kanuni za lugha nini, wala haoni, kwa sababu Hajafikia kiwango kile, yeye bado yuko chini.
Naam.
Sasa hii hisia ya kuvutiwa na vitu kama hivyo, ukamilifu, jamali, kupenda kujua mambo ambayo ni majuhul, yasiyojulikana, kupenda istitla, ndio hubbul istitla pia kwa lugha nyingine, au curiosity, ile kutaka kujua zaidi kila siku kipya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi ni hali ambazo ziko kwenye nafsi au kwenye fitra ya mtu, na tulielezea pia ya kwamba hii fitra iko kwa kila mtu na hakuna tofauti baina ya mtu wa kwanza na mtu aliyoko sasa hivi, mtu wa nchi fulani na nchi fulani, mtoto na mtu mzima, nini, wote wana fitra hii tunapochunguza.
Mhm. Mhm. Naam. Ndio unapata mtoto kila saa anakuuliza baba, hii ni nini? Mama, hii ni nini? Anataka kujua.
Ehe, anataka kujua nani, alafu atakuuliza nani ametengeza hii.
Mhm.
Yani anataka kujua kuna kitu, yani kuna kanuni fulani anajua kwamba hiki hakiji peke yake, kuna mtu ambaye au kuna kitu kimekileta.
Mhm. Imetoka. Mhm.
Hata ingawa tutaendelea ndani kwa kuangalia haya kwenye mazungumzo zaidi, na tulitaja taja baadhi ya masharti ambayo yako au sifa za nini za fitra. Sasa tuingie tusonge mbele kidogo kwenye mazungumzo ya kwamba hii fitra, swali ni kwamba hii fitra, kwa nini wakati mwingine hayo unayosema tunaona watu tofauti, mtu anasema kwamba hayo labda hahisi ya nini, na kuna hali ambayo huwa inampata mtu katika hali zake, ile fitra si kwamba huwa inapotea, ipo lakini inadhoofika, inakuwa haihisi.
Naam. Mhm. Naam.
Mfano wake ni kama vile sasa hivi wewe kuna ile hali ya inayoitwa concentration na nini, mtu anapokuwa na hali ile ya concentration, au tuseme vipi kwa Kiswahili, labda neno ambalo ni tanabahi, ile anapokuwa yuko nayo katika mambo.
Mhm. Naam, karibu. Mhm.
Kwa mfano kama sasa hivi waweza kuwa unashughulikia kusoma kitabu na akaja mtu akasimama mbele yako akafanya mambo yake yote, lakini ukawa humuoni wala humsikii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa inamaanisha kwamba hisia hauna ile ya kuweza kufahamu ya kwamba kuna mtu yuko karibu hapo.
Naam.
Masikio pia hayasikii.
Mhm.
Hizi hisia zetu za kawaida ambazo ni za kawaida, hauoni, husikii, na labda hata uweza kuwa unamwangalia hivi hivi.
Mhm.
Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kinakushughulisha zaidi, kinalaza zile hisia zinakuwa ziko dhaifu.
Naam. Mhm. Naam.
Na ndivyo hivi ilivyo pia katika fitra ya kwamba kuna mambo ambayo sisi tunashughulikia katika dunia, mambo ya mada. Kwa mfano unaposhughulikia ghariza zaidi, kwa mfano mambo ya hisia ya kula, hisia ya jinsia, hisia ya kiu na mengineo haya ya kimada, ya kiwiliwili, utakuta ile hisia ya ndani inakuwa
Naam. Imeghafilika.
inatulia, hatuwezi kusema kwamba inadidimia kabisa, lakini inakuwa dhaifu.
Naam.
Sasa na ndio sababu ya kwamba mambo mengine unakuta mtu hayahisi. Sasa yani kifitra. Sasa hii kutokana na nini? Kitu gani ambacho tumesema kuna mambo ambayo ya kishahawati, matamanio, kufuata mambo ya kidunia, kuwa na shughuli zile ambazo ni duni zaidi, yani sio katika mambo ya juu, ya kimada zaidi, ambayo yanashughulikia kiwiliwili zaidi, na mambo ya kimada yanakuzuia kuwa na ile ndani, undani wako. Na ndio hiyo fitra, ndio tunasema hata kwa Kiingereza tulisema innate. Innate yani undani, inborn.
Mhm.
Hiyo ndani yako, undani wako unakuwa haufanyi kazi, hauhisi. Sasa ndio hiyo hata ingawa ndio tumezungumzia jana, tumezidi kuongezea pia zaidi tuweze
Naam, ili anayefuatilia pia aweze kufahamu kwa uzuri, kwa sababu pia ni istilahi au technical pia kwa ibara nyingine.
kufahamu vizuri. Na pia kuna wengine labda jana hawakuwepo, leo pia watakuwa wamefaidika zaidi.
Mhm. Naam.
Sasa tukiendelea pia kuhusiana na hili ni kwamba tunaona kwamba binadamu anazaliwa na hali hii, kama vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maimamu pia wanasema, hadithi ambayo inasomwa sana na madhehebu yote inasema ya kwamba kwa maneno haya na kwa maneno tofauti kidogo, inasema kullu mauludin yuladu ala alfitra hatta yakuna abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajisanihi. Hii inasema ya kwamba kila mzaliwa, mtoto anapozaliwa Huzaliwa katika fitra, katika maumbile hayo. Haya maumbile yapo, lakini baadaye kuna vitu vya nje, sio ndani ya mwili wake, nje, mazingira ambayo anaishi yanamuathiri, yanambadilisha fitra yake. Na ndio sababu kwa mfano inaendelea inasema ya kwamba wazazi wake yuhawidani, wazazi wake ndio wanabadilisha, anamfanya kuwa Yahudi, anakuwa na imani ya Kiyahudi, Uyahudi ambao ni kinyume cha fitra ya binadamu.
Naam.
Au yunasiranihi, wanambadilisha kuwa Mkristo, Nasrania, yeye akawa na imani mahsusi ya Kikristo kinyume cha fitra yake ambayo yuko nayo. Wayumajisanihi, au anabadilika na kuwa majusi. Sasa majusi ni wale ambao walikuwa wakiabudu moto, Zoroastrians hao.
Moto.
Sasa ndio tukirudi tunakuta hii hadithi inazungumzia kwamba sababu ziko za kando, za pembeni, za kijamii, za kimalezi ambazo zinabadilisha mtu katika maumbile yake, alafu anakuwa. Lakini lau kama mtu angeachwa tu, kwa mfano angeishi mahala ambapo hakuna mambo kama haya, angebaki katika fitra yake ile, na angekuwa ana mambo haya yangekuwa yapo ya kifitra ambayo tumeyataja na mengineyo pia katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yangekuwa yapo, na kuwa na dini, kupendezwa na dini, hayo pia ni katika mambo ambayo angekuwa nayo.
Naam.
Sasa na tunapata kama hata hadithi aya ya Qur'ani ambayo tulisoma pia huko nyuma ilisema ya kwamba wala insaaltahum, wale mushirikina ambao walikuwa katika wana wa Kikureishi wa Kiarabu katika nchi za Saudia siku za Mtume, walikuwa wengi wao wanaabudu sanamu, na walikuwa wakitengeza sanamu, wengine wakiziweka chini ya nguo zao, na sanamu zile baadaye wanatengeza pia kwa tende, wakipatwa na njaa wanazila zile tende.
Naam. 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 Anamla tena na alikuwa akiitakidi ni Mola wake.
Sasa Mungu wake tena namla. Sasa mwisho Mungu atakuwaje tena ni chakula. Sasa ndio hiyo hali ilikuwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukiwauliza hawa man khalaqa samawati wal ardh, yani kwenye nafsi yao wanakubali ya kwamba ukiwauliza nani ameumba mbingu na ardhi, la yakulunna, yani kwamba kwa hakika bila shaka watasema na kukwambia kwamba Allah ndiye mwenye kuumba. Alafu Mwenyezi Mungu anauliza katika aya nyingine, ndio anasema afillahi shakkun fatiri samawati wal ardh, yani je, Mwenyezi Mungu ana shaka ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi? Yani hili ni jambo ambalo halihitaji hata dalili, ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu, kiko katika fitra ya mtu. Sasa pia tukiendelea pia
Naashiria kwamba tutaenda katika mapumziko kisha.
basi kwa vile aya hii ni ndefu kidogo, basi tupumzike.
Naam. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, tutakuwa ni wenye kurejea baada ya muda usiokuwa mrefu insha Allah. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki, kipindi kikiwa ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tumeiona aya na riwaya ambayo inasema kwamba kijana au mtoto anapozaliwa anazaliwa katika fitra, lakini awamil za nje, wazazi wake au mazingara aliyokuwa nayo ndo yanamtoa katika fitra. Na tukasema pia kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vinamfanya binadamu ahisi kwamba hana fitra, ilhali fitra ile ipo, lakini kuna vitu akifanya vinamghafilisha, anajihisi kwamba hana ile fitra. Naam, kutuendeleshea bahthi hii si mwingine bali ni Sheikh wetu Sheikh Salim. Naam, tunamrudishia kipaza sauti. Bismillah.
Asante, shukran Sheikhna.
Naam.
Naam, tukiendelea na bahthi mahala ambapo tulikuwa tumefika kwenye sehemu ya kwanza ile, ni kwamba tumefika tukizungumzia kuhusu fitra kama vile imeelezewa kwenye Qur'ani ya kwamba mtoto anapozaliwa anazaliwa katika hali ile ya fitra, anazaliwa tayari yuko nayo, na ya kwamba yeye fitra hasa kwenye hii hadithi ambayo imetajwa, wafasiri wamefasiri tafsiri tofauti ya kwamba yuladu ala alfitra, yani huwa amezaliwa katika fitra ya Uislamu. Yani fitra pale imetafsiriwa kwamba ni Uislamu, yaani amezaliwa lakini wazazi wake ndio wanabadilisha katika hali yakawa Mkristo na Myahudi na Majusi. Sasa pale imefasiriwa kwamba fitra, kwa nini imefasiriwa kwamba ni Uislamu?
Kwa sababu fitra miongoni mwa mambo ambayo yanaambatana na fitra ni nini? Ni Uislamu. Na ndio hata katika Qur'ani ile imesema ya kwamba fitratullahi allati fatara nasa dhalika dinul qayyim, yani ya kwamba hiyo fitra ndiyo dini iliyonyooka, iliyo sawa, iliyo thabiti kabisa.
Fatara nas alayhi.
Sasa dini ambayo ni sawa inakubaliana na fitra, bali fitra yenyewe ndiyo dini na ndiyo Islam au Uislamu. Na Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ni kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu pia maana yake kwa njia nyingine. Sasa imefasiriwa kwa maana ya Uislamu fitra katika hadithi hiyo. Wengine pia au katika hadithi nyingine imetumika ikasema kama na tafsiri yake ni kwamba fitra ni tauhid, yani kumjua Mwenyezi Mungu, kumkubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Yani mtoto anapozaliwa huzaliwa katika ile fitra ya kumkubali Mwenyezi Mungu mmoja, lakini wazazi wake ndio wanakuja wanambadilisha, wanatia imani ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu si mmoja tena, au ni mmoja na lakini ana hali fulani tofauti tofauti ambazo wanaelezea katika dini zile. Lakini fitra ile mtoto anazaliwa. Sasa tukirudi zaidi swali pia tujiulize, mtoto amezaliwa katika ile fitra. Je, kule nyuma kabla ya kuzaliwa kuna mahala ambapo hii fitra ilikuwa imedhihiri na kuanzishwa, yani iliumbwa?
Naam, ilidhihiri.
Kwa sababu tunasema ni maumbile. Khalaqa Mwenyezi Mungu fatara Allah fitratallahi lati fatara an-nasa alaiha dhalika, alafu ni la tabdila li khalqillah, maumbile ya Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu katika ile fitra.
La tabdila li khalq.
Sasa kuna mahala ambapo binadamu kabla ya kuzaliwa alikuwa nayo, ndiyo Qur'ani inasema na inatuelezea. Na kabla sijasoma aya hii ni kwamba binadamu kabla ya kuwepo katika ulimwengu huu kuna malimwengu mengine alikuwa yuko nayo, na tutataja pia zaidi baadaye baada ya kusoma aya hii ya kwamba binadamu hata hapa hapa ulimwenguni kila mtu anakubali ya kwamba binadamu alipozaliwa alikuja kwenye ulimwengu huu, lakini kabla ya ulimwengu huu alikuwa kwenye ulimwengu mwingine ambao ni wa tumbo ya mama yake, kwenye hali ya mimba alikuwa na pia vile vile kuna marhala alikuwa tofauti tofauti, anakuja alikuwa manii yumna, alafu kisha akaja nutfatan, akawa ni mbegu, ndio hiyo sasa, hiyo ndio manii, alafu mbegu ile ikawa nini, thumma alaka, akawa ni pande la damu, alafu mudghatan, alafu akawa kipande cha nyama, alafu baadaye akawa nini, akawa adhm au mifupa, alafu nini, fakasauna alidhama lahma, alafu ile mifupa Mwenyezi Mungu akaivisha nyama, alafu baada ya kutoka hapo ndio thumma, alafu kana khalkan akhara, alafu kisha nini, fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Naam. Mwingine. La. Taka kuona ahsan.
Yani hapo ndio akakuwa nini, binadamu ambaye sasa ni kiumbe kingine. Yani huko kwingine alikuwa na maumbile na alikuwa na hali tofauti tofauti, alikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Sasa kabla ya kuzaliwa pia kulikuwa na hali nyingine ambayo alikuwa yuko nayo, kama Qur'ani inasema wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna. Na kuendelea, aya inaendelea inasema kwanza, wa idh akhadha rabbuka, nakumbuka nataja Mwenyezi Mungu Mola wako alipochukua min bani Adama, yani alichukua ahadi, alichukua nini, agano kutoka kwao. Min bani Adama min dhuhurihim, kutoka kwenye migongo yao, dhurriyatahum, nini, vizazi vyao.
Vizazi.
Hivi vizazi vyote ambavyo vyo kila mtu na vizazi vyote ambavyo vinatokana naye, yani Adam na vizazi vyote ambavyo vilikuja na wale waliokuja pia, kila moja na wote ambao walikuwa kwenye vizazi vyao, wote Mwenyezi Mungu aliwakusanya kabla ya kuja ulimwenguni
Naam. Vizazi vyao. Naam. Yaani hao ni binadamu kuanzia mwanzo wao mpaka wa mwisho wao.
mpaka wa mwisho, akawakusanya wote katika ulimwengu huu. Ulimwengu ndio inaitwa alamu dhar, ulimwengu wa dhar, yani Ni kana kwamba yani kwa Kiingereza atom, kitu kama hicho.
Atom.
Yani alikuwa bado yuko katika hali yake ya mwanzo mwanzo, bado hajakuja ulimwenguni.
Mhm.
Sasa yeye Mwenyezi Mungu aliwakusanya, alafu akauliza wa ashhadahum, akauliza wa ashhadahum ala anfusihim, na akachukua ushuhuda kutoka kwao, wao wenyewe wakawa ni mashahidi juu ya nafsi zao. Yani hahitaji ushahidi mwingine, wewe mwenyewe ndio shahidi. Kesho itafika, utakuja utathibitisha ya kwamba jambo hili lilifanyika.
Naam.
Ala anfusihim alastu birabbikum, ya kwamba je, mimi si Mola wenu?
Mhm.
Sio mimi ndiye ambaye nimewaumba? Wote wakasema, binadamu wote ambao walikuwa kwa wakati huo, qalu bala, ya kwamba ndio tumekubali, shahidna, tumeshuhudia ya kwamba kweli wewe ndio umetuumba katika ulimwengu huo.
Mhm. Mhm.
Antakulu, alafu Mwenyezi Mungu anasema antakulu yauma alqiyama, ndio kwamba siku ya kiyama msije mkasema inna kunna ghafilin, ya kwamba sisi jambo hili tulikuwa tumeghafilika, tulikuwa hatuna habari ya kwamba kuna kitu kama hichi, tumeumbwa na hatujui, yani tulikuwa katika hali ya kughafilika ya kwamba tumeumbwa na wewe.
Naam. Naam.
La, nawauliza na nyinyi wenyewe mnashuhudia na mko katika hali ya ufahamu kamili ya kwamba mimi ni Mola wenu na mnashuhudia. Au takulu, au pia msije mkasema siku ya kwamba innama ashraka abauna min qabl, ya kwamba sisi wazazi wetu ndio walifanya nini, walikuwa wenye kushirikisha Mwenyezi Mungu, hawakumwabudu, lakini sisi wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa dhuria, kizazi baada yao.
Mhm. Na sisi mhm.
Sasa sisi tumekuja baada yao, kwa hivyo sisi hatujui, tumeelekezwa na hao wengine, msije ehe.
Tunafuata hatua zao sisi.
Kama vile aya pia inasema, zile nyingine zinasema ya kwamba wale wengine watakuja kusema ya kwamba bal alfaina natabi ma alfaina alayhi abaun, hakika sisi tunafuata yale ambayo tulipata babu zetu baba zetu walikuwa wakifanya, walikuwa wakiabudu miungu na sisi tunaabudu Mungu, kwa hivyo tunafuata.
Aba. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo hoja walikuwa wakitoa, Mwenyezi Mungu ataivunja hiyo hoja ya kwamba ndiyo, pamoja na hivyo kuna kitu ambacho kilikuwemo ndani yenu ambacho hata kama wazazi wenu walikuja wakafanya vile, bado ile imani ilikuwa iko ndani yenu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu
Mhm. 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 Aha. Yaani nilivyowaumbeni nyinyi, uzaliwe utakapozaliwa, upate wazazi wako wanaabudu wanachokiabudu, nawe nimekupatia uwezo huu katika uumbaji ule kwamba unaweza ukatambua Mwenyezi Mungu wa haki ni upi.
nilivyowaumbeni, ya kwamba kuna Mungu. Ehe. Naam, ndio.
Aha.
Yaani hata kama haya yote yametokezea, wazazi sijui nini wamekupoteza, nini kuelekeza kwenye ibada nyingine, lakini wewe ndani yako ile imani ipo ya kujua Mwenyezi Mungu yupo mmoja, na ukashuhudia.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu akasema hivyo, alafu ndio msije mkasema hivyo mimba afatuhulikuna bima faala almubtilun, msije mkasema ya kwamba je, unatuangamiza kwa sababu ya kufanya kwa yale waliyofanya watu ambao ni wabatilifu.
Mhm. Mhm.
La, kwa hivyo ikawa imetimia. Kwa hivyo binadamu katika hiyo aya tunaona kuna ulimwengu ndio kuwa unaitwa nini? Alamu dhar, ulimwengu wa dhar. Na hii aya ni aya ya Araf, aya kuanzia 172 mpaka 173. Sasa kwa hivyo tukirudi kwenye nini, kwenye binadamu maisha yake, tunapata ya kwamba binadamu yuko katika malimwengu kadhaa.
Naam.
Ulimwengu si mmoja anauishi. Sisi tumezoea kufanya hivi, yani kuona ulimwengu huu, lakini na pia tunakubali na tunaona ya kwamba binadamu ana ulimwengu.
Mhm.
Makabla ya kuumbwa kulikuwa na ulimwengu wa tumboni, yani kabla ya kuja hapa duniani kulikuwa na ulimwengu wa tumboni, na pia kabla ya hapo, na pia huko huko ndani kuna hali ya kabla pia iko ya kuwa alikuwa damu akaja nini, hizo hali zilikuwa zinaingia kwenye malimwengu tofauti.
Naam.
Lakini na kabla ya hapo kuna ulimwengu wa alamu dhar, bali pia kuna ulimwengu malimwengu mengine, kwa mfano kama vile wengine katika Quran pia alamul mithaq.
Mhm.
Kuna hiyo Quran inasema wa idh akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum, na kumbuka au taja Mwenyezi Mungu alipochukua kutoka kwa mitume mithaq, agano.
Mhm. Isa agano.
Hiyo, huu ni ulimwengu mwingine ambao ulikuweko. Na pia kuna huu ambao tunasema Huu alamul fitra tutaupatia, au alamu dhar uko, na pia alamul fitra ya kwamba fitra ya binadamu ilitengezwa. Na pia kuna ulimwengu huu ambao tumesema wa tumboni unaitwa alamul, kabla ya tumboni kuna alamul aslab au sulb, yani watu wametokana min sulb, yani kwenye mgongo wa baba, na pia kisha baadaye ndio wanakuja kwenye tumbo, kwenye alamul rahim, ulimwengu wa nini, tumbo la mama.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Sasa haya yote ni malimwengu.
Mhm.
Na pia baada ya hapa ulimwengu huu kuna malimwengu mengine.
Mhm.
Baada ya kufa kuna ulimwengu wa alamul barzakh, na pia hata Qur'ani inasema wa min waraihim barzakhun ila yaumil yub'athun, yani ya kwamba kisha baada ya kuwa watu wamefariki, nyuma yao kuna barzakh, ndio ulimwengu wa kifo kabla ya kiyama, ila yaumi yub'athun, wataishi hapo katika ulimwengu huo mpaka siku ya kufufuliwa.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Ya kufufuliwa.
Hiyo ba'th naye ina hali zao, mambo gani yatatokezea hayo yapo.
Naam.
Alafu kuna baada ya hapo kuna ulimwengu unaoitwa alamu au nashatil hashr, yani watu watakusanywa.
Mhm. Mhm.
Kuna alamu nashri pia ulimwengu mwingine pia watu wataingia.
Mhm.
Kuna alamu au nashatu as-sirat, watu pia wataingia katika sirat, hizo ziko pia.
Mhm.
Kuna alamul mizan au nashatul mizan, watu watawekwa mizani ya matendo.
Mhm. Mhm.
Kuna alhaudh pia, kuna tatayuril kutub, kuna alaqabat, kuna arasat yaum alqiyama, kuna hizo hali za kabla ya siku ya kiyama.
Mhm. Naam.
Alafu kiyama yenyewe pia kuna qiyamatul wusta na qiyamatul kubra.
Mhm.
Hii qiyamatul wusta ndio majina pia mengine yanayotumika kama vile arrajaa, kuna karra na rajaa.
Mhm. Mhm.
Huo ni ulimwengu pia mwingine ambao uko na yatatokea hayo.
Naam.
Sasa binadamu yuko katika malimwengu ambayo, sasa kwa ufupi ndio tunasema kuthibitisha na kusema umekwisha.
Marahi. Naam. Mhm. Na kuashiria ni kwamba pia muda wetu. Naam.
Basi tumalizie tu ya kwamba kwa hivyo binadamu ana nini?
Mhm.
Ana ulimwengu ambao alitoka, ambao ni alamu dhar, ambapo fitra yake pia ilikusanywa na kuunganishwa na kushuhudishwa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, na ikabaki kwenye fitra yake ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na ndio sababu anapozaliwa yuladu ala alfitra, mtoto anazaliwa katika ile fitra ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. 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 Mwenyezi Mungu Subhanahu. Naam, tunakushukuru na samahani kwa kukukata kwa sababu muda pia umetupa kisogo.
Amna shida.
Na mpenzi mtazamaji, bahthi ni kama hii, na pia tutamuomba shekhe kwamba kesho aweze kufafanua kwa uzuri malimwengu haya, kwa sababu tumepita kwa haraka na kuna istilahi ambazo zimetumika pia ni ngumu kidogo, lakini inshallah usikose kuandamana nasi siku hiyo ya kesho, na panapo majaliwa shekhe ataweza kufafanua kwa zaidi ili tuweze kupata uhusiano kati ya awali na jambo hili ambalo tunaliita fitra ni nini, kati ya malimwengu haya na jambo hili la fitra kuna uhusiano upi? Bila kupoteza muda au muda wenyewe ushapotea ushatoweka, tunasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح. لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.